Na mimi hata nilitoka juzi.
Mm-hmm.
I got my husband wakiwa na my best friend.
No way, mami.
Yes.
What?
Yes, niliwapata tu hivyo.
Your BFF.
My best best friend.
Wapi?
Niliwapata tu kwa nyumba.
Walikuwa wanafanya?
Unauliza. Maureen.
Kulikuwa na nani kwa nyumba, Norah?
Walikuwa wao wawili. Sasa bwanangu alikuwa ameniambia ameenda, akaniambia yeye ako job.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi ni mtoto anaye alikuwa mgonjwa, nikaitwa shuleni nikaambiwa kwa mgonjwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mimi nikamwendea na sikuwa juu unajua nilikuwa nafikiria tu bwanangu ako job.
Mm. Mhm.
Sasa mimi nikatoka nikaenda tukapeleka mtoto shule, then nikarudi kwa nyumba.
Mm. Mhm.
Hivi nilirudi nikasikia mlango umefungwa na nifunga.
Mm.
Nikagogoa nikapata ni yako huko. Hakuwa anasema ni mimi juu hakuwa anajua, hata sikuwa nimemwambia.
Mm. Okay. Ulikuja tu nyumbani.
Ile nilikuwa tu nimekuja tu kama kawaida, na lakini yeye hakuwa anajua kana kama.
Mm.
Ndio nilimpata
Mhm.
Maureen, it is very painful.
I'm so sorry.
Very painful. Ya vile nilikuja nikampata na yeye huyo dem, na tulikuwa mafriends kutoka secondary, tukakaa campus job tulikuwa tunafanya pamoja.
Mm, mhm, mhm. Yaani ni mtu wa mwisho kumdhania.
Yes, my best best friend. Hata hakuna sijui vile naweza sema. Nikawapata tu, ya sasa bwanangu akaanza kuniambia hapana, niangalia tu hivyo nikatoka.
Pamoja na mume wako kwa muda gani, mama?
Tumekaa na yeye 7 years.
Ulichukua vitu vyako ukasema you cannot do this.
I even sijachukua sini juzi tu, sini Tuesday
Oh, so we uliondoka tu, eh?
niliondoka tu na saa hii niko home, nikakaa mtu sijachukua kitu, hata sijamuongelesha, sijaongea na mtu, nimekaa tu hivi peke yangu.
Mm. Rafiki yako alikuambia nini, my sister?
But jana ndio alikuwa ananipigia saa ananiambia eti pole sana, ati hata sikumsikiza vile, lakini akanitext akaniambia eti ni pole,
Mm. Mhm.
ati vile alikuja akapata bwanangu ndiye alimforce nini, yani hata sikutaka kumsikiza, sikumwongelesha kitu.
Mm. Mm.
It's very painful.
I'm so sorry. I'm so, so, so sorry.
Thank you.